Jifunze kutokuwa na aibu kama unataka mafanikio. Iko hivi, unataka kuanza biashara, unaogopa watu watakucheka. Unatamani kuomba msaada sehemu ulipokwama, ila unaogopa watu watakataa kukupa msaada. Kinachotokea, unaishia kuogopa, unarudi nyuma, unajificha, mwisho wa siku unapotea kabisa na kupoteza vision yako. Moja kati ya kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba sijawahi kukutana na mtu ambaye ni tajiri alafu anaona aibu. Ni watu ambao hawana aibu hata kidogo, na hii ndo mbinu pekee wanaoitumia kupata attention na kutengeneza maisha yao. Hivi mnakumbuka Diamond kipindi anaanza kwenda viral international, alikuwa anaomba collab na wa Nigeria, anaenda kwenye interview, hawezi kuongea Kiingereza kujibu, inabidi wamuulize swali alafu wakate kipindi wasimamishe, wamtafasirie, ajibu kwa Kiswahili, wamfundishe nini cha kuongea, alafu anarudi on air anajibu kwa Kiingereza. Look at Diamond now. Sasa hivi sio Tanzanian sensation. Diamond sasa hivi ni African sensation. Sasa hivi ni global star. Aibu tunakuwa nayo ni sawa na kuwa na njaa mbele ya buffet, ila unaogopa kupanga mstari kwa sababu unaogopa eti watu watakuona kama unataka sana kula. Wakati huo watu ambao kweli wanataka kula wapo kwenye pleti ya tatu, yani washachukua ya kwanza, ya pili, ya tatu, na wanaangalia namna gani ya kupata kimfuko cha kuondoka na chakula nyumbani. Unafikiri kati yako wewe na wale ambao wanatafuta kimfuko cha kuondoka na chakula, ni nani kati yao ambaye atarudi nyumbani ana njaa? So aibu ni kama gereza, inakulazimisha wewe ushinde njaa wakati wengine wamebeba hadi chakula kwenye mfuko cha kwenda nacho nyumbani kula usiku. Inakulazimisha wewe kukaa kimya wakati wengine wanaendelea ku expose na kuongea vitu wanavyotamani kuvipata. Inakwambia wewe fanya tu kwa udogo, kwani unataka nini? Wakati wenzako tunafikiria kwenda very much big, tuko tayari kuinvest everything mpaka tuonekane this guy is very broke, kumbe tunawaza masoko makubwa ya kimataifa. Kitu ambacho nakuhakikishia ni kwamba mafanikio yana allergy sana na aibu, kwa sababu kila mafanikio yanakuhitaji kwanza uonekane, pili utambulike, tatu usikike, na mara nyingine inakuhitaji watu wasikuelewe kwanza. So jifunze kutokuwa na aibu, endelea kuomba msaada ama kuomba opportunity hata kama watu watakataa. Endelea kujiweka kwenye position za kuweza kupata mafanikio hata kama unaona usapa mimi nadhalilika. Endelea kuongea hata kama sauti yako haisikiki. Alafu endelea kupost hata kama watu hawalike. By the way, ni 10% tu ya likes ulizozipata ndo wateja. Ushindi mmoja unaweza kubadilisha maisha yako yote, kwa sababu mtu anayefanikiwa sio yule mtu ambaye hajawahi kubezwa au kuwa mocked. Ni mtu aliyeacha kuwaza kuhusu kejeli na maneno ya watu wanayosema.